Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Inabidi imulikwe Haiti. Magenge yamechachamaa. Magenge yanayoshinikiza kuondolewa madarakani kwa waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry yamechoma moto vituo vya polisi katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Kituo cha polisi kilicho katika soko la wazi la Salomon ndicho cha hivi punde zaidi kulengwa, kulingana na vyombo vya habari vya ndani ya nchi hiyo. Magenge katika mji huo uliokumbwa na ghasia yalizidisha mashambulizi yao wakati Bwana Henry alipoondoka kwa mkutano wa kilele wa kanda wiki jana. Machafuko yameenea. Machafuko hayo yamelemaza usafiri wa anga, jambo ambalo limezuia kurejea kwa Bwana Henry. Bwana Henry alijaribu kusafiri hadi Port-au-Prince siku ya Jumanne, lakini badala yake akaishia katika eneo la Marekani la Puerto Rico. Iko karibu na Marekani Haiti. Ina machafuko ya kutosha, lakini Marekani anaangalia tu. Huko hakuna anayevunja sheria za kimataifa. Hakuweza kutua katika mji mkuu wa Haiti kwa sababu uwanja wake wa ndege wa kimataifa ulifungwa, huku wanajeshi wakizuia majaribio ya watu wenye silaha kutaka kuuteka uwanja huo. Wanajeshi wa nchi wanapambana. Sielewi haya magenge yanayoongelewa yako na uwezo kiasi gani. Inabidi tuimulike Haiti. Mamlaka ya usafiri wa anga katika nchi jirani ya Jamhuri ya Dominika pia ilirejesha ndege ya waziri mkuu ikisema kwamba hawakupewa mpango unaohitajika wa safari. Bwana Henry hajatoa taarifa yoyote kwa umma tangu alipozuru Kenya, ambapo alikuwa akijaribu kuokoa makubaliano ya nchi hiyo ya Kiafrika kuongoza vikosi vya mataifa mbalimbali kusaidia kurejesha utulivu nchini Haiti. Magenge katika mji mkuu walichukua fursa ya kutokuwepo kwake kuanzisha mfululizo wa mashambulizi yaliyoratibiwa. Inabidi imulikwe Haiti. Kuna nini kinachoendelea katika nchi ile? Bwana Mizozo anasafiri anaelekea Haiti. Haya magenge ni magenge ya namna gani yanayoongelewa? Siku zimepita, miezi imepita, Haiti imekuwa Haiti. Habari zake zimesambaa sana mpaka Kenya anaambiwa atume vikosi kwenda Haiti, nchi iliyo katika bara la Amerika, nchi iliyo karibu na Marekani. Kenya inaambiwa itume vikosi vyake kule. Kuna nini Haiti? Na ni kwa nini Marekani asitume vikosi vyake kule? Ni kwa nini Canada wasitume vikosi? Kwa nini Kenya ndo atume vikosi vyake Haiti? Haiti inabidi tuimulike vizuri. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.